Katika Bwana, ninyi nyote mmekwisha ungama kwa midomo yenu mbele ya Mungu Mwenyezi na usharika huu na kukiri jinsi mnavyoamini, na kwa kuwa mmebatizwa katika jina la Kristo, basi mimi nawatangazia ya kuwa mnayo ruhusa tangu sasa kushiriki chakula kitakatifu cha Bwana. Nawakumbusha ya kuwa kila mara muwe tayari kupokea sakramenti kwa toba ya kweli na kuiheshimu kwa moyo wa shukrani. Msiishi kinyume cha neno la Mungu, bali mdumu katika umoja wa kundi la Kristo. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Usharika tusimame. Wapendwa washarika katika Bwana, ninyi wote ninawasihi msiwakwaze hawa ndugu zetu, bali wasaidieni kwa waaminifu, wadumu katika imani na kuombeana. Hivyo tuendelee pamoja na Kristo katika upya wa maisha ya Kikristo. Na Bwana atusaidie sisi sote. Amen. Usharika tushiriki sote sala ile ukurasa wa 376. 376 kwa pamoja tukiomba. Mungu Mwenyezi, kwa ajili yake Kristo hutukubali sisi wanadamu wenye udhaifu mwingi kuwa wana wako na mashahidi wa pendo lako kuu hapa duniani. Umewakubali ndugu zetu hawa kuthibitishwa katika agano lao la ubatizo. Kwa hiyo wajalie pamoja na sisi sote maisha mema katika Kristo Yesu. Amen.
Tuendelee kuomba. Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya ndugu zetu hawa ambao umewapokea kuwa washiriki kamili katika kanisa lako. Tunakuomba uwape nguvu kimwili na kiroho ili wawe watumishi wako waaminifu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu milele na milele. Amen.
Chuo cha Koteti kimeshaanza kama tulivyotangaziwa, na vijana wote wenye sifa katika ufaulu wa D4 tu za kidato cha 4 wanaruhusiwa kujiunga. D4 tu. Lakini katika hizo 4, katika kipindi hiki kwa kuwa ni kozi ya pharmacy, hizo D2 ingalau moja iwe ya chemistry, moja ya biology na nyingine mbili zozote. Kwa hiyo mnakaribishwa kujiunga na chuo kile. Lakini hata shule zetu zinaenda vizuri sana sasa. Pale Bangala seminari mmetoa fedha zile ambazo zinatumwa pale kuimarisha shule ile. Tunawasihi wazazi kuwatuma watoto katika shule zetu. Shule ya Lwandai, jana nilikuwa pale Lwandai, kulikuwa na graduation ya vijana wetu. Nimeona vijana wengi sana ambao wako pre-form 1 wamefika vijana 60 mpaka jana. Bwana asifiwe sana. Na mkumbuke mwaka ule tulipoingia madarakani, shule ile kidato cha kwanza kilikuwa na watoto 8. Lakini kupitia nguvu yenu ninyi wazazi mmewezesha shule ile imesimama. Kidato cha kwanza ambacho cha pili sasa mnachochangia ninyi, kila usharika umetuma mwanafunzi, kina wanafunzi 52. Bwana asifiwe sana. Na hivyo hawa 60, na najua wanaongezeka wengine, mkuu wa shule ameniambia wanaongezeka wengine hata leo. Inawezekana darasa la form 1 mwaka huu likazidisha wanafunzi hata 70, ambayo itabidi ligawanywe mara mbili. Na ni shule inayofanya vizuri sana. Wameshafuta division 0 sasa haipo kabisa. Na wako kwenye mwelekeo wa kufuta division 4, maana kama darasa linafanya mtihani division 4 ni wawili tu, si inafutika hiyo? Inafutika. Na mkurugenzi wa huduma za jamii jana Dr. Kopwe alikaza kwamba hata division 3 itafutwa katika shule hii. Ifutwe. Sisi tubaki na division 2 tu. Yaani kila anayeingia pale unamwandalia ada ya kwenda chuo kikuu moja kwa moja katika shule zetu. Kwa tunahamasisha wazazi tuache uvivu wa kutuma watoto wetu. Hata shule ya Bangala nafanya vizuri sana, mnavyojua ni seminari. Napenda kuwashukuru sana watoto na wazazi kuwatia moyo katika hatua hiyo. Lakini wapongeze vijana pia kwa mafundisho mazuri ya kipaimara. Jinsi walivyokuwa wanajibu maswali, si mliona wenyewe wanavyojibu kwa kujiamini, inaonyesha kwamba wamefundishwa vizuri. Wamefundishwa vizuri. Imani ile ya mitume walivyojibu sawa sawa. Hata nyimbo zao Wamejifunza jamani vizuri. Tumeona walivyocheza, wameimba vizuri. Pale katikati umeme ulipokatika nilifikiri ni wale tu ambao umeme ukikatika wanasema leo hatutaimba mpaka uwake, mpaka utakapowaka. Lakini umeme ulipokatika wasema sisi tunaingia tunaimba. Wakaimba na baadaye uliporudi wakaimba. Bwana asifiwe sana. Huo ndio uimbaji mzuri. Napenda kuwapongeza kipekee walimu waliohusika. Naomba wale walimu wapite hapa mbele. Wainjilisti waliofundisha darasa hili wafike hapa mbele ili niweze kuwashika mkono kwa niaba yenu ninyi washarika wote. Kwa niaba ya dayosisi yetu tunapenda kuwapongeza kwa kazi nzuri mlioifanya kwenye darasa hili. Mungu awabariki sana. Mchungaji, mwinjilisti mbarikiwe sana, mwinjilisti na mwalimu wa kwaya, Mungu awabariki sana. Tuwashangilie kwa makofi na vigelegele wenzetu kwa kazi nzuri. Asante sana.